Uchebe huyu hapa karibu, tunapiga naye story mbili tatu kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea muda huu hapa. Leo ni siku kubwa sana kwa dada yetu Esma Platnumz, anaingia kwenye ndoa kama ambavyo unaona. Una nini la kumwambia ukiwa kama Uchebe mwenyewe?
Jana nikamwambia kwa sababu ndoa ni jambo la kheri, unajua. Afu sisi Waislamu ndoa haijalishi una umri gani, unapoipata kheri inabidi ukimbilie. Kwanza nikamwambia kitu kimoja kikubwa, hamna kitu kizuri unajua kwa umri ambao Esma ni dada yangu, ni mtu amenizidi umri, na sasa hivi unajua sisi wanaume ndo tunaangalia nani wa kumuoa, nani wako kutokumuoa. Wanawake ni wengi, ila wanaume ni wachache ambao wanafanya mambo ya kheri kama haya. Kwanza nikamwambia kitu kizuri kwamba hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama kustiriana baada ya mke na mume. Ya, kwa sababu ndoa kuna mitihani mingi sana inatokea. Kwa hiyo ustahimilifu ni kitu kikubwa. Sababu ndoa hiyo hiyo inaweza ikakupandisha daraja kwa Mwenyezi Mungu na ikakushusha. Ya.
Najua wengi waliokuja hapa wamealikwa. Nataka kujua kwanza mwaliko huu uliupata kwa nani kwanza, Uchebe mwenyewe?
Bana, mimi Esma ni mtu wangu wa karibu sana. Yaani namtengenezea Esma sasa hivi inaweza kafika hivi anafika mwaka au mwaka mmoja na nusu. Ni mtu wangu wa karibu sana, tena sio kidogo sana. Yaani gari yake ikiharibika chochote lazima nipigie mimi simu.
Kwa wale walioleta gari kwako pale ofisini kwako ndo una mwaliko kwa upata hapo hapo.
Ah, sio tunafahamiana. Unajua kuna mazingira kuishi na watu, sio mpaka kwenye public. Sisi tunakutana na watu. Sasa nikikutana na Esma ndo nijirekodi ni post. Na watu ambao nakutana nao kila siku ambao mpaka mimi nipo. Kuna wangapi ambao hapo hawajafika ambao unawajua wewe? Kwa maana ifika hapo ujue ni thamani moja hapo WCB wamekuchukulia ni moja ya familia. Yeah.
Umesema Esma ni rafiki wako wa karibu. Nataka kujua wakati matatizo yako ya ndoa yanakujia ni kitu gani labda alikushauri au ulimfuata kwamba ushauri kwa namna moja ama nyingine?
Sisemi vibaya, ni mtu ambaye anashauri vitu vizuri sana. Anaga baya dada yangu yule. Mwenyezi Mungu inshallah amweke, na mimi niko hapa na ninamwombea Mungu amdumishe ndoa yake hapa duniani na kesho akhera pia. Yeah.
Hivi mitandao ya kijamii wewe imekusaidiaje kwenye maisha yako au unaichukuliaje mitandao ya kijamii?
Umaarufu una kheri wake na una shari yake, nategemea unaiendo vipi. Kinamna fulani imenisogeza mbele na kwa namna nyingine inazidi kunichafua na kunishusha, lakini mwisho wa siku kama mwanaume ili usimame, kuna kheri na kuna shari, yote uyachukue. Ila cha kufanya tu uchukue kheri, shari uiache, uachiwe na zengo. Kwa mimi nimechukua kheri, shari na waachia wao. Yeah.
By the way, mambo yamekuwa mengi sana na comment zilikuwa nyingi sana, negative na positive. Kuna watu walikuongelea vibaya. Comment kama zile ulikuwa hadi watu maarufu of course, okay, Flaviana Matata, viongozi mbalimbali waliongelea lile swala lako la kumpiga aliyekuwa mke wako, naweza nikasema Shilole. Nataka nijue comments kama zile negatives ambazo kwa zikisemwa na watu, wewe ulikuwa unazichukuliaje?
Naweza nikasema mimi siwezi kuviongelea hivyo vitu, lakini hakuna kitu kizuri kwenye maisha haijalishi. Unajua kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aangalii we nani wala nani. Na ndio maana kama Muislamu lazima utalezwa katika udongo. Haijalishi uwe kiongozi au uwe nani, tunazikwa kama anavyozikwa mwingine. Kwa hiyo unapoambiwa jambo lazima ujiongeze na akili zako, na ni mbora zaidi anapoona jambo la kheri linataka kutikisika akalishikilia, basi Allah atamshikilia naye siku ya Kiyama. Kwa hiyo siwezi kulizungumza sana, lakini inshallah ikifika wakati tutazungumza. Subira ndio kila kitu. Yeah.
Baba Levo amekuwa akikuataki sana kwenye mitandao ya kijamii, amekuwa akikuongelea sana sana sana. Natamani kusikia jibu lako kuhusiana na Baba Levo sasa.
Sijaumbwa chuki. Unajua mwanadamu anajielewa hajaumbwa chuki. Anafanya jambo baya, wewe muombe Mungu amfanyie wepesi. Sasa kama sio akili zake. Kwa mimi namwombea Mungu inshallah amfanyie wepesi, azidishe anachokifanya, ila ajue anachokifanya duniani, akhera hana kitu. Yani ina maana unajizungumza jambo ambalo unajua hili yani hakuna kitu kibaya. Maana unajua kama mnafiki anaye mbali sana. Hata Mwenyezi Mungu adhabu yake ni nzito sana. Umeelewa? Kwa mtu anafanya jambo baya, wewe muombe Mungu amfanyie wepesi, lakini ajue kwamba atakuwa anaongea duniani tu, akhera hana kitu. Na Mwenyezi Mungu anatuona, hata ufanye vipi anatuona, na malipo hapa hapa duniani, akhera kuhesabiwa. Kwa mimi nasubiri hesabu ya Mwenyezi Mungu.
Uchebe, nasikia umetoa talaka moja ndugu yangu.
Hapana.
Tutegemee hivi karibuni Uchebe na kwanza niulize kwanza, siende mbali. Upo kwenye mahusiano sasa hivi?
Siwezi kuvizungumza hivyo vitu Muislamu. Mimi ni mwanaume, namshukuru Mwenyezi Mungu na mtoto mmoja. Sina sifa yoyote mbovu, lakini tuombe Mungu tu kheri mbele. Isiyamalize maneno mabaya, kumbe kuna kheri inanitangulia mbele.
Mahusiano yako haya yamekufundisha nini kwenye maisha yako?
Ataweza kakufundisha, sio mimi. Wewe si mwanaume pia, una familia, kama sio dada au shangazi au mdogo wako.
Hivyo Muislamu.
Kile ambacho kimetokea unakijutia kwa sasa hivi?
Unapoambiwa jambo la kheri siku zote usilikimbie, au baya usilikimbie, muombe Mwenyezi Mungu. Hata Mtume sallam amekutana na mitihani mingi, Mtume ashapigwa mawe, ashahangaika na Uislamu, kina Saidna Omar wamehangaika kwa kupambana na Uislamu na hawajakimbia mpaka wanakufa na kufa na ushahidi wao. Kwa mimi nitasimamia katika kheri zangu inshallah, Mungu akinijalia kheri naisubiria. Kwa uwezo kuzungumza vitu vingine vingi, sisi ni wanadamu, tunarudi pale pale, usijimalize maneno, huwezi kujua kuna kesho na kesho kutwa. Bosi una familia, itawezekana mwanao akaolewa na mwanangu mimi. Kwa hiyo akaniambia jambo baya ukapata aibu hata kuja kwenye shughuli.
Watu walisema kuwa mara baada ya Uchebe kuachana na Shilole basi mambo yake yatakuwa chini sana, atashuka, hata ile jina ambalo analo la Uchebe litapotea kabisa kwenye ramani.
Subhanallah, ndio maana mimi naitwa Ashrafu, wengine wanaitwa Abdalla au Aisha. Ashraf rabai kuwa Ashraf, Uchebe rabai kuwa Uchebe. Kwa sababu gani? Unajua Mwenyezi Mungu anaweza kumpandisha mtu amtakaye, anamshusha amtakaye. Basi mimi naomba Allah anipandishe kwenye kheri, kwenye shari anishushe.
Aristotle alisema kuwa Uchebe atabaki na Instagram account yake yenye followers wengi na atafanya biashara ya matangazo, ndio kitu ambacho kitakuwa kinakuingizia pesa kwa sasa hivi.
Sijui yeye kwa sababu huwezi kujitambulisha ukoni kwako, unasema eti nina mwanaume anasuka, itakuwa ni mtihani. Kwa hiyo siwezi kuzungumzia hivyo vitu. Unajua bora umwambie mtu bana, matambulisho kwani bana, mimi shemeji yangu fundi magari, akiharibikiwa gari za kutengeneza. Sasa wewe rafiki yangu unakutambulisha ukweni, unafanya kazi gani eti namsuka mtu? It's not fair.
Hivi kuna mwanaume anaongelea vitu kama vile mwanaume mwenzio, unajua huyu ni mwanaume afa anaongelea vitu hivi hapa vya Uchebe na nini, mara kubakiwa na Instagram account yake utabaki ya kuwa ya matangazo tu. Wewe unamchukuliaje mwanaume kama huyo?
Ukikaa na mlevi itawezekana ukanywa Red Bull lakini ukaonekana wewe mlevi pia. Kwa hiyo ili usionekane pale tofauti inabidi utoke maeneo haya. Kwa hiyo ni hivyo, kwa hiyo siwezi kubishana napo kwa sababu vitu vingine unajua sababu faida. Wapo ambao wanatembelea upepo wenyewe wanasema bwana sisi natembelea upepo wako. Basi sawa, lakini una mwisho huo.
Hii ina maana kuwa wakina Aristotle na wote ambao wanakuongelewa wanatembelea upepo wako sasa hivi.
Wazungumzie familia zao sasa. Wazungumzie ndugu zao, tuone kama wataenda. Lazima nizungumzie mimi ili wao waende, maisha yao yasonge.
Bwana Baba Levo alisema hata sehemu ya kulala sasa hivi hauna kwa sababu umeachana na Shilole ndugu yangu.
Mimi kulala kwangu ni thamani ya gari yangu ile ambayo naipaki nje ambayo haina hata mlinzi. Ni thamani ya duka langu na ofisi yangu pia. Mimi pa kulala she. Nimezaliwa Dar es Salaam na kusaji pa kulala kwa mfano yani.
Sasa watu wanasema hata ile ofisi ambayo unafanyia kazi ni ya Shilole, gari ambayo unaendesha ni ya Shilole, unaniambia sehemu ya kulala huwezi ukakosa.
Mwisho wa siku kadi inasoma jina la nane.
Uchebe kama Uchebe.
Shukrani ndugu yangu.
Ngumi jiwe.
Message kwa sababu basi inshallah tutakaribia.
Chochote cha kumwambia Esma Platnumz kwa hatua kubwa hii ambayo ameifikia?
Naweza nikamwambia Mungu tu inshallah, ndoa ni ustahimilifu. Hakuna kitu kizuri kama ustahimilifu. Ndio maana katika nyuma kuna milango, kuna madirisha, mambo ya ndani ya ndani, ya nje ya nje. Kwa hiyo namwombea Mungu inshallah amfanyie wepesi.
Kwa sababu wewe tayari ulikuwa kwenye ndoa, hatutaki sana kuzungumzia stories za nyuma, au sio? Kwa wewe ambacho umejifunza, una kitu gani ambacho unaweza kuwaambia watu ambao wanaingia kwenye ndoa? Kuna vitu gani ambavyo wewe una experience navyo ambavyo wanapaswa kuvifahamu?
Experience naweza kusema kwamba yani nodi pale pale kwenye ndoa ni ustahimilifu. Hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama ustahimilifu. Inna Allah masabirina. Yani subira ndoa, yani sio lele mama. Unajua hata Mwenyezi Mungu hatoi pepo hivi hivi tu. Ndio maana pepo karibu fiini karibu, bi maana kwa mwanamke na kwa mwanaume. Kwa hiyo namuhusia hivyo na namuombea Mungu inshallah.
By the way, baada ya kuwa umetengana, yani hizi story ambazo zimetokea za mitandao ya kijamii wewe pamoja na mpenzi wako, sasa hizi wanasema kwamba Uchebe kabadilika sana. Hem, tuambie kidogo, kuna ukweli wa hii story ambayo inaendelea?
Mimi sijabadilika. Mimi bana ni mtu ambaye watu unajua waelewi. Sio kufanya ibada ndo kama mimi nikawa malaika, hapana. Mimi ni mwanadamu kama wao. Tuko tofauti tu. Wajue kwamba mimi sio mkamilifu isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa vitu vingine wasinichukulie mimi kama malaika, mimi sio malaika. Hata mimi nakosea na mitihani yangu. Kwa hivyo
Okay, labda Uchebe haujazungumza official kabisa, tunaona tu interview na vitu kama hivyo. Tutegemee chochote kutoka kwako ambacho unaweza kuzungumzia kuhusiana na wewe pamoja na Shilole, watu kwa sababu watu wakikufuata kuna haujazungumza kabisa official. Tutegemee chochote ambacho unaweza kuzungumza?
siwezi kuzungumza kwa sababu mimi kama Muislamu vitu hivyo haviruhusiwi Sheikh. Haviruhusiwi.
Sawa, sawa, labda utuambie tutegemee, kwa sababu wewe ni Muislamu, tutegemee labda ndoa nyingine.
Sheikh bana.